Na mjambo na karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Presenter Ricardo Reyes. Kumbuka kwamba hapa ndo makao makuu ya entertainment news ama stories. Sasa hivi leo nataka tuzungumzie tu story tatu ambazo zimeweza kusumbua katika mitandao za kijamii. Nazungumzia story mbili zikiwa zinatoka hapa kitaa, humu ndani, humu Kenya, humu nyumbani, alafu mmoja nitakuwa na kuvusha mipaka. Ganda nasi uweze kujua ni wapi nitakuwa navuka nikielekea. Naam, story ya kwanza ni story kuhusu Sol Festive. Sol Festive ambayo ni show itakuwa inafanyika kule mnamo tarehe 2 Novemba. Hii ni show ambayo itakuwa inakosti mtu mmoja tu kulipia shilingi 20,000. Bana, 20,000 ukikosa hizo bana, utakuwa na attend kuweza kuhudhuria yale maonyesho ama ile show yake Sauti Sol. Hey, hey, mama hey. Na kwenye Instagram page yake msanii mmoja kwa jina Bensoul ambaye ni msanii ambaye anafanya kazi chini ya uongozi wake Sol Generation. Bensoul ameweza kunakili haya katika Instagram page yake, na kwenye Insta story ameweza kuandika kwamba Ben Soul ameweza kuandika haya kama shilingi 20,000 ya kuona Sauti Sol inakushinda by November, you have a long way to go. Wacha wenye pesa waende. One thing I know for sure is we are going to sell out. Bensoul anasema kwamba iwapo hizo mihela zitakushinda kuweza kukusanya na kuweza kuenda kujionea ile show, basi you have a long way to go. Bana we Bensoul, jua kwamba uchumi uko mbaya sana, ila tutajaribu kuchanga changa visendi ili tuweze kuhudhuria ile show. Story nyingine ambayo imeweza kutrend ni story yake mzee mzima Stevo Simple Boy. Stevo Simple Boy ameweza kuwashangaza wengi sana baada ya kuweka show moja kali sana na kuweza kuchaji tu shilingi 200. Sijasema 500, nimesema 200. Hii ni baada ya Stevo Simple Boy kuweza kukatisha mkataba na aliokuwa management yake ya MBI. Mashabiki wameweza kushangaza na huu uamuzi wake Stevo Simple Boy kusema kama Steve, wewe tayari ushakuwa brand, wewe ushakuwa msanii mkubwa, achana mambo ya kuchanga shilingi 200 peke yake kwenye show yako, tunataka mihela mikubwa mikubwa. Bwana, hizo ni story mbili ambazo zimekuandalia kutoka kitaa hapa 254, ila tukivuka mpaka kwa Mamia Samia Suluhu kule 255. Wewe nataka kumzungumzia tu story kuhusu msanii wa kufoka na msanii ule vile vile msanii wa hip hop, namzungumzia msanii Billnass ambaye vile vile ni mchumba wake msanii Nandy. Billnass ameweza kukanusha madai kuwa yeye ndiye baba mzazi wa mtoto wake Hamisa Mobetto, mtoto kwa jina Dylan, ambaye hapo awali tulifahamisha kwamba Dylan ni mtoto wake mzee mzima Diamond, mzee mzima Simba Dangote. Billnass ameweza kusema kwamba yeye hajawahi kuwa katika mahusiano yoyote na mwanaharakati na mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto, huku akisema kwamba anachokifahamu na anachokijua kuwa huyo mtoto Dylan ni mtoto wake Simba Dangote, the CEO of WCB Wasafi. Basi hiyo ndio story ambayo nimekuwa nimekuandalia leo kutoka 255. Tukutane tena baadaye kwa story nyingi na nyinginezo. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata hizi update tamu tamu. Kumbuka kutoka kwa Journey to 1000 subscribers. Nashukuru sana kwa wale ambao wananifuatilia na wananikomentia, wananipa moyo tuweze kuendelea kufanya haya maneno. Bye bye, Mungu awe nanyi.